Mpendwa mtazamaji, ninakusalimu katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Nikukaribishe sana kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kuungana pamoja nasi kwenye channel hii ya Fellowship TV, na unaweza kunisaidia kusubscribe. Hii pia itakusaidia nawe katika masomo mbalimbali ambayo huwa tunayatuma katika channel hii yaweze kufikia na uweze kupata elimu. Lakini zaidi ya yote hapa tunaombeana na kushauriana. Siku ya leo nitaenda kuzungumza pamoja nawe ujumbe mfupi sana wenye kichwa kinachosema kama Mungu yupo pamoja nami, kwa nini haya yametokea? Kama Mungu yupo pamoja nami, kwa nini haya yametokea? Ni swali ambalo wewe si mtu wa kwanza ambaye unapita kwenye magumu, ambaye unapita kwenye dhoruba, ambaye unapita kwenye shida, ambaye unapita kwenye vikwazo kujiuliza swali ya namna hii. Unaweza ukawa unapita kwenye hali hizo ambazo nimezitaja mahali hapa na ukakutana na mtu akakwambia Mungu yupo pamoja na wewe. Yaani hata kama unapita kwenye magumu, Mungu yupo pamoja na wewe. Swali lako pengine linaweza likawa linasema, kama kweli Mungu yupo pamoja nami, kwa nini hili limetokea? Sasa wewe sio mtu wa kwanza kujiuliza swali la namna hii, lakini kwenye Biblia yupo mtu anayetambulika kwa jina la Gideon. Kwenye sura ya 6 kitabu kile cha Waamuzi mstari ule wa 11, neno la Mungu linasema, malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwamoli uliokuwa katika orofa uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuficha machoni pa Wamidian. Mstari wa 12 anasema, malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Mstari wa 13, baada ya malaika kumwambia Gideon kwamba Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Mstari wa 13, kitu ambacho kinatokea, Gideon akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Wamidian. Yaani malaika baada ya kumwambia Gideon ya kwamba Mungu yu pamoja nawe. Nakumbuka malaika anamwambia Gideon habari hii wakiwa Waisraeli wanakandamizwa na Wamidian. Wakiwa Israeli wanakandamizwa na Wamidian. Katika kipindi ambacho Israeli wanakandamizwa na Wamidian, Mungu anamtokea Gideon kwa njia ya malaika, na malaika anamwambia Gideon, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Lakini Gideon swali lake anasema, kama Mungu yu pamoja nasi, mbona haya yametokea? Yuko wapi? Yako wapi matendo yake basi tuliowahi kusimuliwa, tuliowahi kuhadithiwa na baba zetu, matendo yake yako wapi? Je, si Mungu aliyetutoa kutuleta hapa? Sasa mbona ametutupa? Swali hili inawezekana nawe unajiuliza, mpendwa unayenitazama. Inawezekana unajiuliza kutokana na magumu ambayo unayapitia, kutokana na shida ambazo unazipitia, kutokana na matatizo ambayo unayapitia. Swali lako litakuwa, kama kweli Mungu yu pamoja nami, mbona haya yametokea? Kama Mungu yu pamoja nami, mbona Mungu ameruhusu hii vita itokee katika maisha yangu? Kama Mungu yu pamoja nami, mbona ameruhusu maadui zangu wawe na nguvu kuliko mimi? Kama Mungu yu pamoja nami, mbona ameruhusu nipite kwenye kipindi cha magonjwa? Mbona ameruhusu nipite katika kipindi cha dhoruba? Mbona ameruhusu nipite katika kipindi cha taabu? Jibu langu kwako wewe ambaye unajiuliza swali hili, hata kama unapita kwenye magumu, bado Mungu yupo pamoja nawe. Hata kama unapita kwenye tabu, bado Mungu yupo pamoja na wewe. Hata kama unapita kwenye dhoruba, bado Mungu yupo pamoja na wewe. Na Mungu hawezi kukuzuia wewe usipitie magumu, ila Mungu anaweza akazuia ukapita kwenye magumu na magumu hayo yasikuumize. Mungu hawezi kukuzuia Usipite kwenye changamoto. Mungu anaweza akaruhusu kapita kwenye changamoto, lakini Mungu hawezi kuruhusu changamoto hiyo ilete shida kwenye maisha yako. Kumbuka watumishi wale ambao waliingizwa kwenye nyakati tofauti tofauti kwenye mazingira magumu, lakini Mungu katika nyakati zile walizokuwa wanazipitia katika magumu, Mungu hakuruhusu magumu yale yaweze kupoteza maisha yao. Mungu hawezi kuruhusu gumu lipoteze maisha yako, ila Mungu anaweza akaruhusu gumu liingie kwenye maisha yako. Nina maana gani? Unaweza ukapita kwenye magumu sawa, unaweza ukapita kwenye dhoruba sawa, unaweza kupita kwenye matatizo sawa, lakini amini ya kwamba hata kama unapita hapo, Mungu hawezi kuruhusu hilo unaolipitia liumize maisha yako na likuumize na wewe kabisa kwenye maisha yako. Lakini katika hayo unayoyapitia, tambua ya kwamba hata kama utakuwa unaona magumu elfu, hata kama utakuwa unaona maadui zako ni wengi kiasi gani, lakini amini ya kwamba Bwana yupo pamoja nawe. Na kama Bwana yupo pamoja nawe, kuna wakati Bwana atakusaidia, kuna wakati Bwana atakuvusha kwenye hilo eneo unalolipitia, kuna wakati Bwana atakutoa mahali hapo, na baadaye utashangaa, utasema mbona nilikuwa napita kwenye kipindi kigumu, lakini kuna namna ambavyo nimetoka hata sielewi. Huyo ni Mungu aliyefanya kwenye maisha yako. Jibu la swali ambalo Gideon analiuliza kwamba kama kweli Mungu yupo pamoja nasi, mbona hatuoni matendo yake? Inawezekana unapita kwenye wakati mgumu, unasema mbona sioni kama Mungu yupo pamoja nami? Kwa nini sizioni nguvu za Mungu? Lakini acha nikwambie, pale wakati ambapo huoni nguvu za Mungu kwenye maisha yako, pale ambapo unasema mbona sijamuona Mungu kwenye wakati mgumu uliowahi kupitia, inawezekana wakati ule ambao wewe kwa akili zako na uwezo wako haukumuona Mungu, kumbe ndio wakati ambao Mungu alikuwa pamoja nawe kuliko nyakati nyingine zote. Kwa nini? Kuna wakati Mungu alikutetea, kuna wakati Mungu alikuvusha kwenye maeneo ambayo hata wewe hujui. Kuna vita ilikuwa kali, kuna mazingira yalikuwa magumu, lakini ukifikiri leo hii unasema kama si Mungu kweli mimi nisingepita. Wakati mwingine tukipitia magumu hatuwezi kuona nguvu za Mungu, hatuwezi kuona uwezo wa Mungu, lakini baada ya magumu kupita tunakaa tunasema kama si Mungu aliyekuwa pamoja nasi, Israeli aseme sasa. Kumbuka wana wa Israeli walipokuwa wanapita kwenye kipindi cha jangwa walizungumza maneno mengi. Wengine wakasema kwa nini Mungu ametuleta hapa? Kwa nini Musa umetutoa kule? Ni heri ungetuacha kule kuwa watumwa. Lakini baada ya kufika Kanaani, angalia maneno anayosema, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Ninafahamu kipindi kigumu unachokipitia kinaweza kikawa na maswali mengi magumu mbele za Mungu, lakini nataka nikuthibitishia kwamba kaa hapo hapo, usitoke kwenye mkono wa Mungu. Kuna siku utayaimba maneno haya ya Zaburi ya 124 ukisema kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, aliyekuwa pamoja nami, Israeli na aseme sasa. Kwa nini? Bwana alikupigania na Bwana amekutetea. Ninakuombea kwa Mungu, wewe ambaye unapita kwenye magumu, Mungu akutie nguvu na Mungu akusaidie, akuvushe kwenye eneo hilo, ushinde hayo magumu. Angalia Gideon anaambiwa Bwana yu pamoja nawe. Tena si tu Bwana yupo pamoja nawe, anaambiwa Bwana yupo pamoja nawe, e shujaa. Maana yake nini? Mbingu inamtambua Gideon katika wakati mgumu aliyokuwepo. Mbingu bado ipo pamoja na Gideon, lakini pia mbingu inamtambua Gideon kama shujaa. Hata wewe ni shujaa kwenye hiyo vita unayoipitia, usivunjike moyo, usiseme ya kwamba maadui zangu ni wengi. Wewe ni shujaa, simama imara, simama pamoja na Bwana, maana Bwana yupo pamoja nawe, na Bwana kwa sababu yupo pamoja nawe utashinda zaidi ya kushinda. Ndiposa namuona Mtume Paulo anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Maana yake nini? Naweza kushinda yote, naweza kushinda vita, naweza kushinda dhoruba, naweza kushinda majaribu, naweza kushinda wakati huu mgumu unaopitia, kwa sababu Bwana yupo pamoja nami. Mungu akubariki, nikutakie wakati mwema, nikutakie baraka za Mungu kwenye maisha yako. Mungu ashughulike na maisha yako na usikate tamaa. Bwana yupo pamoja nawe, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.